Huwa wanaamini kwamba wao ndio wafanyaji kazi wakuu, au wao ndio wamemaliza kila kitu, au wao peke yao ndio wamekamilisha, wamewezesha jambo fulani kukamilika. Kwa hiyo wao hawagawi credit, hawatoi credit kwa mtu yeyote kusema kwamba ile kazi kwa kweli ilikuwa ngumu na tumeshirikiana vizuri mimi na wafanyakazi wenzangu labda hivi. Hatakwambia yani bila mimi kwanza, au mimi ndo nimefanya hivi, mimi ndo nilifanya hiki, mimi ndo nilifanya hiki. Hivi unawezaje kufanya yote hayo? Kwa mfano kwenye kampuni ambayo inafanya kitu fulani na ina wafanyakazi wengi, inamaanisha kwamba hawezi kudharauliwa mtu yoyote kwa nafasi yake, eti kwa sababu huyu ni mfagiaji wa kampuni. Huyu mfagiaji wa kampuni anawafanyia usafi wa kina nani? Kwa sababu siku moja tu akiondoka asipofanya usafi, unaanza kuona kila mtu, ofisi ile uchafu hivi na hivi bwana, kuna vumbi sijui. Kumbe ana thamani yake pia. Huyu anawatengenezea mazingira muwe in harmony wakati mkitengeneza hiyo mipango, michakato, ili muweze kuingiza hela na nini na kuongeza thamani pia katika kampuni yenu. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake. Na mzazi atakayemfundisha mwanae tabia njema ni kwamba kumheshimu mfagiaji kama anavyomheshimu bosi au CEO yoyote yule. Hilo ni jambo la kawaida kabisa. Kwa hiyo utawaona kirahisi watu hawa wakipenda kujipa credit zote wao, hawaoni watu wengine. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja, wewe ambaye mwenye tabia kama hiyo, katika historia ya mwanadamu, viongozi wote wakubwa na watu wengi ambao waliweza kuacha alama katika maisha hawakuwa watu wenye kupenda kupokea sifa au shukurani kwamba kwa kazi ambazo wao walikuwa viongozi, wanajua wamesaidiwa na watu katika kukamilisha walichokamilisha, hata kama wao ndio walikuwa mastermind, walikuwa ndio wachora ramani. Lakini siku zote zikija sifa anazikataa, hataki yeye. Atakwambia tu jamani, mimi nashukuru sana kwa sababu yeye ndo mzungumzaji. Kwa kweli tunashukuru sana kwa mlivyoamua kutupa tuzo hii, lakini kiukweli peke yangu nisingeweza kufanya lolote, na ninaishukuru sana timu yangu, kwani walikuwa na mimi pamoja wakinielekeza, tumeshirikiana, ila wao wamefanya kazi kubwa zaidi. Jamani, hongereni sana na tuzo hii ni ya kwenu. Unaweza ukawatambua watu hawa kwa namna hiyo.